I'm Liz Wanja from Nairobi West. A mother of two. I'm a single. I have two boys, 11 years and 5 years. Nimekuwa single for so long. Hata mabeshte wangu wanashindwa, ai, ni aje. But today nimekuja hapa Perfect Match. I hope leo I'll get a guy of my dream, 'cause nataka mtu ako na pesa, a hardworking guy, loving, at least mtu tutapelekana vizuri kimaisha, 'cause sitaki tu mtu hivo hivo. So I hope today I'll be lucky. Yeah.
Hi guys, my name is Prince Musau. I live in Thika Road. I'm a writer. I also run a tours and travel business. So today I'm in Perfect Match to see if I can get a lady that I can be able to settle with, a lady who is of noble character, and here, someone who can raise a family.
Hi, my name is Jekonia Ochieng, but you call me Reverend Made in China. I come from Pipeline here in Nairobi. I'm a photographer, and today I've come here to look for my perfect match. I'm looking for a lovely lady who is brown in color because I'm black, so that we don't get monkey babies. I hope I will be able to get. Thank you.
My name is Jeff. I come from Tena Estate here in Nairobi. And today I'm in Perfect Match. I really want to, I'm in search for someone that's going to be a perfect match for me. Looking for a girl who is energetic, chocolate, amejibeba, and I hope I'm going to get that kind of a chick today.
Hi, how are you?
Hi, I'm good.
My name is Prince Musau.
Oh, okay. Me, I'm Liz Wanja,
From?
Nairobi West.
So, what brings you here?
Ah, nimekuja kutafuta mtu napenda. Yeah.
So, what is it? What is the ideal, the qualities of the ideal man that you're looking for?
A hardworking guy, handsome, loving guy. So, mtu ako na do. 'Cause niko na watoto wawili, usisahau.
Yeah.
So I'm a single mother na lazima nitafute mtu ataweza kutu take care mi na watoto wangu.
So, you've said you're looking for a hardworking guy.
Yeah.
You're also looking for someone who is loving. I would like to ask you one question.
Uliza.
Who is a hardworking guy to you?
Okay, like so
What metrics do you use to measure that?
okay, unajua pia ina depend na maisha yenye tunaishi. Huwezi niambia you are hardworking and then nikiwa kwa nyumba maybe tume move on alafu unaanza kuitisha, 'cause ni una to take care sasa. Nianze kukupea majukumu ya nyumba and then unaanza kuniambia like leo haitawezekana, no. Sitaki hizo stress za sahi ati leo haitawezekana, leo sina do. No. At least nione tuna move forward, kuna vitu tunafanya progress kwa nyumba.
But progress, we are two, it's not me. So my take in marriage is that marriage is a symbiotic relationship, not parasitic. What is your comment on that?
Anyway, hebu kwanza tukule juu naona food zimekuja na tuko sana into whatever whatever, alafu endelea kuniuliza. Karibu.
Thank you.
Unapenda mchele?
Yeah.
Okay, mi nakula ugali.
Welcome. Yes, I'm that lady. Unaona sasa imeanza. Karibu.
I'm still keen on the question that I have asked.
Hiyo nakujibu. Hiyo. Nice. Aha.
I've asked you,
Okay, kidogo tu. Si unaweza pia tumia Kiswahili, usiende kwa Kizungu sana.
sawa,
Ikwe tu ehe.
nitajaribu kuchanganya,
Ehe, jaribu kuchanganya.
lakini swali yangu nimekuuliza, I think from my take, marriage is supposed to be symbiotic, not parasitic. It should not be, haifai kuwa it is solely like the man or something. It has to be us, not me.
Aha. Yeah.
And the qualities that you have, umesema, it's like you're looking for someone that is a self-made man, someone who has been there, done it, and something like that. Not someone you will grow together.
Ah, saa hii cause yenyewe nimepitia life. So unaona already niko na watoto wawili. So ile mashida nimekula hapo mbeleni. So saa hizi nataka tu niende kwa perfect. Sitaki hiyo ati tunaanza sijui from scratch and whatever.
You don't qualify a new relationship going by what you have gone through in the past. Because if everyone comes into a relationship with that baggage from the past, you will not work. It will not work.
Hiyo nayo itakuwa hard. Anyway, hebu nikuulize, kwani unafanya kazi gani?
I do many things. I am a business myself. Yeah.
Oh, business gani? Unajua unafaa pia ndio mtu aone kama anaweza.
You see, kuna tofauti. I have sijakwambia I'm a businessman. I have said that I am a business.
Okay, what do you mean ukisema hivyo?
I do several things. I am a writer. I've authored, I think there's one, my first book is in the bookstores. It's called The Broken Snare.
Okay.
You can visit your nearest bookshop and you get it. I'm in the process of publishing the second one, which is titled The Scholar Without Papers. The third one being Musau. So that is one of my career line, one of the things that I do. Secondly, I do operate a tours and travel company here and there. And yeah,
Sawa, nimesikia side yako. So,
I'm also an ex-army officer. I've served in the military for 8 years. I left in 2015 to venture into other things.
hey, okay.
Yeah.
Nice. Nimesikia side yako ya story.
So what do you do?
Me, I sell shoes online. Nikipost tu Facebook yangu. Hivyo tu. That's why unasikia nikikwambia nataka mtu ako na do. Juu pia hiyo kazi sio mchezo. Kuuza online. Eh, sio mchezo.
But that is the direction every business is taking. Every business is going online. But away from that, why are you being centered on the money aspect first? Nene, so much.
Si 'cause nimeteseka hapo mbeleni, so sahi I want my life to be better, eh? Kwani wewe hauna watoi by the way, hebu let me ask you. Unajua sasa unauliza ni kama
So marriage will be like an employment, full-time employment, or it will be marriage.
sijasema hivyo, but hebu kwanza nijibu swali. Uko na watoi?
I have a one nene, son.
Ama uko marriage?
No, kuna kijana, very handsome boy, 5 years old.
5 years.
Yeah.
Oh, okay. So,
So, but now I wouldn't quantify a relationship that I am going into by the virtue that I have a child. I'm going into a relationship to enjoy marriage, not to persevere. Sio kuvumilia. Yeah. Sio kuvumilia ati
So wewe
Sihitaji mwanamke ambaye tutaoana ikuwe ni kama umewahi chukua loan na bank ama umeona mtu amenunua gari na pesa na loan ya bank, vile wanakukimbiza kama hujalipa miezi 2, unapata hata wanakuzimia gari kwa barabara, wanakuja wanachukua vitu kaa hizo.
Yeah.
I don't want that pressure. I just want a life.
But
I just want a lady that we will settle down, enjoy marriage as we build ourselves.
he. So unakaa ni kama kuna vile unataka kuagree but kuna vile unaboeka na hii yangu ya kusema nataka do, unaona? Hapo ndio unaangalia sana. But si ati nakuja kukupressure, hapana. As long as utakuwa una provide hivyo tu.
So what values, okay, what value do you bring into the marriage if maybe we were to match and probably date and get married?
I promise you I'll take care of you. I will respect you. Pia huyo mtoi wako na watoi wangu tuwalee vizuri pamoja and everything will be okay. And I will work hard also tuwe tunasaidiana. I won't let you down.
Like what the things that I do, I travel a lot. There are so many times I will be out because if I have clients going, I'm taking clients, for example, to the Mara, I may have to be there depending on the clients that I get.
Yeah.
So kusema tutakuwa tunaenda kazi may not, there are times that I will be out, you will be there with the kids. And that is the bit that I want to get an assurance that my son will be protected and will be happy. I have seen blended marriages work, but it works when the lady is of a clean heart. Yeah.
Hiyo issue ya mtoi itakuwa ni story mingi, but me what I am promising you is hakuna mahali naona ati nitatreat huu mtoi vibaya kulingana ati as long as tumependana, unaona? Love yetu ndio itafanya pia tu treat watoi vizuri.
So what you said, you have two kids. What happened to, where is the baby daddy? What happened?
Okay, huyo tuliachana because of some things zenye hazikuwork.
I would wish to know them.
Ni vitu tu za marriage, like vitu tu za house, si vitu zitakuja zi.
So apparently you were married.
I was married.
For how long?
10 years.
Now, this brings another question. If you walked out of a marriage of 10 years, what assurance do I have that 20 years from now, you will not walk out of our union and leave me dejected, heartbroken, and destroyed?
Yeah, sawa. You know what? After nilitoka, nimelearn so much na nimelearn mistake zangu. So, saa hii nishajua, okay, marriage inataka this and this and this commitments. So saa hii I'm very ready kusettle.
Who was at a fault at that time?
Okay, kila mtu husema, kila mtu mi nitajidefend side yangu, mimi si mimi nilikuwa na makosa. He was the one. Okay, na I have another question bado. What if mtoto wako ndio umesema ndio first whatever. Umesema mtoto wako ndio first. What about my kids? Pia utawaangalia vizuri ama wewe unatetea tu huyo wako na wangu bado hujawaangalia?
You see, for me to be able to do all that, I must be convinced with beyond reasonable doubt that
That.
one, we have a future, and number two, that I made the right decision in having you as a wife.
Because, for example, if I were to get married to you, for example, where my boy schools is the same place I will take your kids.
Oh, thank you. Hapo kuna point.
But you see, there are limits you can push a man and he decides to walk away also.
Kama gani? Unajua lazima nizijue.
I told you as we were starting, my biggest priority and in this life is my child. So if this guy, if it comes to a point that I get convinced that you're mistreating this boy, we may not be able to agree on anything else apart from as long as I am sure and I have evidence that you've been mistreating this boy.
Hiyo story ya mtu hii imekuwa so long. Anyway, me what I'm promising you ni kama tunapendana, watu wote wakuwe equal. That's the point. To treat watu wote the same. So that our marriage iendelee.
Ulisema
That is naishi Nairobi West.
unaishi wapi? Nairobi West. How much do you pay your rent?
25K.
25K.
Yeah.
So supposing I were to get married to you and I move you to the dusty places of Makueni.
Sasa hapo ndio sitaki kurudi. What's up with you?
So
Mimi nakwambia nataka kuendelea and then unaanza kunipea stori za Makueni.
which
How now? Oh my God, mimi nirudi tena Makueni?
now let me
Hey, no way. Hebu niangalie. Hebu niangalie. Nafaa tena I know. Hata iada hapa hata nashindwa kuongea hiyo hapana. Usianze kunipea stori za Makueni.
you see, I am looking for someone who can build a home, not a house.
Hey. Hey.
I'm not looking for somebody to be warming my bedroom or something. I'm looking for somebody who can be able to build a home.
Okay, sawa.
And building a home is not limited to where we live in Nairobi. Sawa.
To cut the story short juu hiyo story sasa ukianza story za Makueni ushaanza kunibore. Ushaanza kunibore.
But it is a, now listen to my point.
Ushago.
My point is here. I would not personally, I am that kind of a man who will not settle in Nairobi fully when I'm not settled in my birthplace.
Yeah.
Because now let me ask you. You see, personally, I don't live life in fantasy. One of my principles in life is that it is real. There is no need. I can never pay a rent of 100,000 in Nairobi when I don't have a house at home. I have seen scenarios where we are going for a burial of some guys that we thought that they are rich and they were rolling in town. But you get home, unapata you have to erect tents because this person did have a house at home. So in that point, telling you about moving to the dusty sides of Makueni, my point is, as much as we settle in Nairobi, I must also be able to be developing myself in that side.
Oh, kama sawa, kama nitaishi Nairobi na wewe ukuwa unajenga ushago, hiyo haina shida.
But wewe utaenda huko.
Mimi no. Ikifika side story ya kwenda ushago, cancel me out. I'm not going there.
So unataka tuishi Nairobi,
Yes, tufanye majob huku Nairobi.
tufanye alafu tukikufa tuzikwe Lang'ata.
Yeah. Hapana, sasa si tutakuwa tunaenda ushago vile watu huenda wanatembea and then wanarudi kwao Nairobi, but si ushago.
No. That is what you are trying to insinuate, because if you don't want us to be able to develop ourselves in shags, you're trying to tell me that you want us to live in Nairobi and when that time comes, tuende tukazikwe Lang'ata, which is not the kind of life that I would want to live.
Sasa anyway, hiyo story imekuwa ngumu sasa. Ikifika hiyo story ya ABCD na inaonekana unapenda kuishi ushago, mi sasa yangu mi hiyo sitaweza saa hizi. So anyway, thanks so much. We kula tu kwanza, the rest tutajua.
Now, my last question to you. Supposing this was to happen, would you be willing to cede some ground on the things that you believe in for you to be able to make this work? Because remember, we have lived over 30 years in this world.
Yeah.
Kila mtu ameishi maisha yake independent.
Kabisa.
Would you be willing to cede those grounds and to be able to accommodate? Are you accommodative in short? Can you be able to accommodate divergent views?
Hey.
Ama wewe ni ule mtu akisema tunaenda hivi, kama vile nimesema, nimesikia ukisema huwezi enda Makueni, hivyo ukisema hivi ni hivi.
Mimi points zangu ni nikisema hivyo, like hiyo story ya ushago ndio nikisema hivyo nimesema, siwezi anza kudivert stories and whatever. That's my stand.
So I should be the one to bend and suit your...
Okay, si kwa kila jambo, it's depend ni gani, but hiyo ya shags first of all hiyo siwezi, but vitu zingine maybe inaweza kuwa story ingine, but for shags that's X. But zingine maybe naweza nitakusikiza.
What conviction do I have that zingine utanisikiza kama hiyo ya kukwambia we must develop ourselves in the outskirts as we developing ourselves here, umekataa?
Anyway, mi hizo zingine zitajikujia, but then nimechoka anyway. Hizo maswali. Ikishafika hiyo ya ushago hata zingine sifikirii sasa juu hiyo already nilishakataa sasa isha ni disturb mind, like naona haiwezi.
Okay, sawa.
Haiwezi.
It was nice meeting you, and let's see what life has for us.
Okay. It was nice meeting you too.
Okay, bye.
Okay, thank you. Habari yako?
Nzuri.
What's your name?
My name is Jekonia Ochieng, but you can call me Reverend Made in China.
We ni Reverend?
Yes.
Wa ukweli?
Yes, kwa ukweli.
Okay.
Yeah.
Aha, niambie sasa unatafuta mrembo.
Yes, natafuta mrembo.
Anakaaje?
Kwanza number one ni color, si unaniangalia tu.
Aha.
Lazima akuwe mtu mwenye nikitembea naye, at least watu wanaona anatembea na mtu. Na kwa hiyo color yako, hapo umechukua namba.
Hey, okay. Ha, tuendelee.
Sawa, number two.
Karibu, chakula pia zimekuja, tutaongea ukila.
Asante.
Number two.
Number two, beautiful and you are as well. Karibu pia.
Okay, uko na watoto?
No, sina watoto. Okay, you know with men, it is not easy to tell whether you have children or not, because you can spray, spray, spray everywhere.
Hey.
But so that one you cannot give birth and have your children.
Hey.
So physically I don't have.
Okay. Sawa.
But I don't know if they are outside.
Okay.
Yeah.
Sawa, hiyo ni sawa. Mimi niko na watoto wawili. 11 years na 5 years.
5 years.
Yes.
Boys, girls, boys.
Boys.
Okay.
And natafuta mwanaume mwenye ataweza kunitunza, mtu pia ataweza kunibuyia gari, cause yenyewe mi saa hii kazi yenye nafanya sina gari and mahali nimefika nasikia saa hii I'm so tired. So nataka mtu atanipandisha class, niwe na gari, maisha poa, aniekee job. Yeah.
Unatafuta gari ama mwanaume?
Ati? Unasema?
Unatafuta bwana ama gari?
Natafuta zote. Siwezi taka bwana na nirudi kwa shida. Sitaki shida saa hii. Point yangu ni hizo mashida shida ndio sitaki. Nataka maisha poa. Pia tuwe tuna travel, unaona? Yeah, natafuta mtu kaa huyo.
So gari wa kaya ama
Hey God, ati kaa haya.
Yeah.
Kaa haya aje sasa wewe na wewe. Mi nasema natafuta mtu ako well up. Yeah? Kaa haya aje sasa, what do you mean?
Unajua umesema unatafuta mwenye ako na gari. So as in,
Mtu mwenye ako na mali, wacha basi nitumie hiyo jina, mtu mwenye ako na mali.
oh, enjoy your meal.
Yes. Ehe, mtu ako na mali. Oh God, ehe.
Okay. Mimi natafuta mke wa ukweli mwenye ako serious, lakini gari sina.
Gari hauna na kazi? Na kazi?
Kazi niko nayo ni kazi yenye haiwezi nunua gari at the moment. But as I have said, mimi ni reverend na Biblia inasema mtu mwenye amepata bibi amepata kitu mzuri na gari ni kitu mzuri. So ni wewe ndio utakuja na gari kwa sababu umetoka kwa Mungu.
Hey, God. Hey, hallelujah. Anyway, hapa tuko kanisa. Ehe. Sasa unataka bibi mwenye anaenda church ama na sasa juu mimi siendangi hata sikuangi na hizo stori za kuendaenda church.
Mwenye anaenda church, mwenye ako na. But do you believe in God?
Na believe, kubelieve na believe, but hiyo story ya kuendaenda church si sana.
And you believe good things come from God?
Na pia hard working ndio inafanya upate vitu. Mali.
So we can organize, then we go together, then things will work out.
Aya, unaishi wapi? Hata sikukuuliza, ndio sasa tuanze hapo.
Naishi Pipeline.
Pipeline.
Yeah.
Nyumba yako unalipa how much?
Nyumba yangu nalipa 75.
7500.
Yeah.
Oh God, yangu ni ya 25. Sasa huko tutatosha? Anyway, tutatosha huko na watoto?
Kwani how big are the kids?
Okay, si tunataka kuishi mahali papo. Okay, 75 sasa hiyo ni nyumba inatoshana aje ukubwa, unajua?
Okay. Ni self confused.
Oh God. Sasa hiyo watoto watalala wapi?
Huh?
Watoto watalala wapi? Alafu hapana.
Watalala chini.
Hiyo maisha kwani imeanza kuwa ngumu, watoto wangu walale chini. Nitoke nyumba ya 25K nikuje nikujoin kwa hiyo ya 7000 and then uniambie watoto wangu walale chini. So hata upendi hata wao watoto. Kama ni hivyo, kama tunachukuana tutafute nyumba kubwa na utalipa.
Nasema with God everything is possible.
God. Oh.
See, I'm telling you, I'm a reverend.
Sasa huyu okay, sawa.
I will pray and that big house will come.
Hey. Hey.
God honors the prayer of a righteous person, and I'm righteous, reverend mwenyewe. So you have nothing to worry about.
So unataka kuniambia hata tukichukuana we won't go somewhere like ukuwe tuna travel unatupeleka places. Sasa hey.
Kutravel tutatravel, tunaweza travel kuenda nyumbani, tutatravel kuenda town, si bado tu ni kutravel.
Nyumbani wapi? Hey, nyumbani wapi?
Huh? Nyumbani I come from Luo.
Luo.
Yeah. I come from Homa Bay.
Homa Bay.
So tukienda Homa Bay tutatravel.
Hiyo inakaa kuwa ngumu lakini swali yangu ni turudi kwa shule. Mi bado niko kwa watoto. Utaweza kuwasomesha?
Sahii wanaenda shule ama waendi?
Okay, sahii kuna corona, wako home but walikuwa wanaenda, si unasikia mtoto wangu first born ni 11 years, huyu mwingine second born ni 5 years, so ni watoto wako shule.
Okay, walikuwa wanaenda ama Si bado wataenda tu vile walikuwa wanaenda.
So utaweza kuwalipia? You know mi nataka hizo answers like utaweza kutuprovidea, utaweza kusomesha watoto wangu?
Unajua kuna kitu moja uelewi ama hujaelewa that wewe when we join we become one thing. So my money is your money and your money is my money.
Sasa one thing na bado
So if I bring 5 bob, you bring 5, we put it together, then we say this one goes to the kids, this one goes to the house. Yeah. So it is possible.
sasa hiyo Mi nilikuwa nataka answer tu mzuri. Sasa unaona hiyo unaniweka like mimi nilete, wewe ulete. So we hauna zako like zenye ziko instant like zenye utasema.
Si nina zangu, si ndio hiyo naleta.
So in short utaweza kutuprovidea ya?
Si ku provide nita provide.
Na usomeshe na watoto
Si hata sahi na I'm providing for myself, I'm eating.
wangu wanasomeanga shule poa, si shule tu hivyo hivyo ati whatever, lazima waende.
Which books are they using?
Lazima waende shule poa, shika tu hivyo, lazima waende.
What is the difference? Shule ni shule, bora tu waende shule.
Ah, hapana, hapana, nisifike huko tena uanze kunipea stori zingine.
Si ndio sababu nimekuambia as family we will sit down and organize.
Na before nikuje lazima hiyo nyumba we change, we go to a bigger house like a 30K house, nyumba yenye tutaweza kutoshea na watoto wangu. Is that okay?
So we move from that 7, we go to will we eat house?
A 30K. Eat house how?
Huh?
We unakuwa mgumu.
Okay, let me ask you. Mtu mwenye amelala kwa nyumba ya 30,000 na mimi mwenyewe nimelala kwa bed sitter yangu ya 75. How do we wake up? Do you wake up at 5 ya watu wa 30K na mimi na wake up at 5 at nini, at 5 ya watu wa nini?
Ebu sikiza mwana, ebu sikiza, sijui hata nimesahau jina yako.
Yeah, naelewa.
Ni ebu sikiza, nakwambia mimi sitaki maisha ya kurudi nyuma. Kama hutaweza kutuprovide, niambie tu hautaweza. Kama umeanza kucompare nyumba ya 7K sijui na 30 ama tutakula nyumba, umeanza kuongea je? Kama hutaweza, fine, hutaweza, we sema tu hauwezi. Hizo story.
Okay. Umewahi penda mtu?
Nishaipenda.
Alikuwa anakaaje?
Sasa hiyo hata nikianza kukudescribia hautaelewa.
Okay, unaniangalia, unaniona vizuri.
Nakuona.
Unaweza penda mtu kama mimi? Tuachane na mambo ya nyumba, mambo ya su. Sasa angalia mimi.
Mimi saa hii hata nikikuangalia hivi kama huwezi kutuprovide hakuna siski.
Wacha mambo ya nini kwa.
Ngoja, kuna ile connection like siwezi feel hata attachment yoyote.
So kwanza kabisa tuwache nyumba, tuwache hizo vitu. Sasa it is between me and you.
Haiwezi, hata hiyo answer haiwezi. Haiwezi kuja. Juu already
So for me to get your love, lazima nilipe nyumba ya 30K, 30K.
lazima tuishi vizuri. Kama ni kazi uniweke kazi ingine poa. 'Cause mimi pia ni mtu wa kutravel. Napenda kutravel. Na pia kazi zangu zingine zenye nafanya, kuuza viatu na nini, naweza pata orders mbali. So maybe ni lazima tukuwe na nyumba kubwa, tuandike msichana wa kazi, nikuwe na kuacha na watoto, mi naenda kupeleka viatu, naenda na spend like a one week huko, then narudi nawapata bado mnaendelea poa na watoto na uniangalilie watoto wangu vizuri. Si hapo ni sawa?
Uende umalize one week uniwache na nyumba peke yangu na hiyo baridi yote.
Si ndio na msichana wa kazi?
Eh,
Juu kama tunataka vitu kubwa na wewe ni kama unakaa ni kama hauwezi kuprovide what I want. Si lazima mtu afanye kazi kwa bidii. Mi napatanga orders na lazima niende huko for one week. Ama nikipata order places zingine. So,
that is a challenge, but tutaongea juu ya hiyo. So mimi naona tunaweza make
tunaweza make. Okay, sawa.
because with God everything is possible.
With God.
Yeah, with God everything is possible.
Okay, amen. So, mimi nimesema asanti na naona hata ulishindwa kukula points tu ndio zilikuwa zinakuja.
So what do you say?
Endelea na chakula. I'm so happy.
Nakula urembo wako.
Urembo wangu.
Nimekuona mpaka hata appetite ya chakula imeenda.
Okay, usijali.
Sasa ni wewe tu.
I was happy meeting you. Zingine zitajileta.
Okay.
Yeah.
Kwanza kwanza hiyo color yako. Hebu tuangalie kama tuna. Anyway, you are a beautiful girl.
Endelea.
Pleasure to meet you.
Asante. Hi.
Hi, naitwa Jeff, and you?
Yes, unaitwa nani? I'm Liz.
You Liz.
Yes.
Ah, welcome.
Thank you.
You're not eating?
Kwanza naona wewe ni fan wa ugali kama mimi.
Uh-huh.
So karibu pia wewe.
Asante. So, why are you here today?
Leo nimekuja hapa kutafuta my perfect match.
Uh-huh. Uh-huh.
Mtu mwenye ataweza kunitunza.
Uh-huh.
Yes.
So unataka tu mtu anaweza kukutunza.
Mtu ataweza kuniweka poa. Maisha, yes, maisha mzuri.
Maisha London. Okay. So as I said, mi naitwa Jeff and natoka Tena Estate and I'm in Perfect Match to I'm in search for someone that we can be together because you understand maneno ya Mungu.
Oh, Tena Estate, okay. Yeah.
I sometimes I'm so godly, so don't mind about being too godly, but I like mentioning it that even from the beginning God said that man should not be alone. So for me, natafuta mtu mwenye we can be together, we can build each other, and we can enjoy life together.
Oh.
Yes.
Okay, so uko na watoi?
Bado.
Oh, bado?
Yes. Wewe?
Oh, na mimi sasa niko na watoi wawili.
Wawili. Ah, perfect. You know, kids are blessings. Yes.
Hey, thank you.
Yes, kids are a great blessing.
So unaweza
Yes.
So unaweza wachukua kama watoto wako, like unaweza waweza kututunza tukiwa na wao, like pia wa show love. Unajua pia tumeishi ketu for so long.
I wouldn't mind in as much as me and you become the perfect match.
Oh yes.
Why not?
Sawa, hapo ni sawa.
Yes.
What do you do in life?
I'm a realtor.
Hmm?
Yes, I'm a realtor.
Mm-hmm.
I do property investment, but by profession, I'm a financier.
Okay. Oh.
So yes. What about you?
I'm a business lady, but mi huuza viatu online.
Yes. Viatu, both gender.
Viatu, yeah, both men, ladies, official shoes na casual.
Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah.
At least I feel taken care of.
Yes, kwa viatu, hey, utakuwa poa.
Yes. So what about your free time? What do you do?
Free time napenda kutembea, like traveling sana.
Mm-hmm.
So, and then going places, like watch movies. Yeah, swimming saa zingine. Unajua ukikaa kwa nyumba sana unaboeka, mnaenda na watoi place, mnaenjoy.
Do you go out?
Pia si lazima twende na watoi, yeah, out.
Uh-huh.
Yeah.
Out inamaanisha ile ya usiku, si ile ya mchana. Unajua kuna out ya mchana.
Oh, ya usiku?
Do you party?
Ah, no, okay, partying si sana, 'cause kidogo, yeah, kidogo.
That's what I'm literally asking. Mm-hmm. So si sana means kidogo. Mm-hmm. Because I would, okay.
'Cause nimekuwa busy pia na watoi sana. And then sometimes juu ya kuwork hard and then napeleka viatu places, unajua mi hudeliver.
Okay.
So najipata saa zingine niko tired sana, so saa zingine na prefer tu nikae kwa nyumba. Alafu pia unaona na hii corona, I think mtu amekaa kwa nyumba hadi una adapt hiyo story ya hausikii kwenda places.
Mm-hmm. So for how long have you been single?
Hey, 3 years.
Hata inakuwa amaze. 3 years. Wow.
Yeah, 3 years. 'Cause nimekuwa kwa marriage 10 years.
Ah. And would you say that probably, and I hope you take it lightly, that you or him who was the cause of the breakup?
He was, sio mimi. Mi ni mtu mzuri sana.
Hakuna mtu hawezi sema, hakuna mtu atasema yeye ni mbaya, hakuna mtu atasema yeye ni mbaya.
We, mi pangu najua, mimi ni mzuri. Mi I know myself.
Okay, so you'd say that he was, do you keep in touch?
Yeah. Yeah. Ah, no, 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 no.
You don't allow him or he's not interested? You,
He is not interested and then ako na family ingine, so hiyo story ya kubother each other, no.
okay.
Kila mtu a move on life yake.
Wow, you seem to be a strong lady because bringing up two kids is not easy.
Yeah. Yeah, it's not easy. Yeah, it's not easy.
Yeah, and I understand it. So you said you're in perfect match to just get someone that will take care of you.
Yeah, nimekuwa lonely sana.
So what kind of a guy are you looking at?
Natafuta tu mtu, sasa mtu ataelewa story kama hiyo yangu, mtu atanishika mkono like aniwekee job maybe, ama kama hiyo yangu ya online like ikue kubwa and then tuishi maisha poa like watoi wangu, you take care of us and then mtu loving.
Okay, okay, mm-hmm.
Unajua nimekuwa single for so long, so I need, nasikia kukuwa na mtu atakuwa close to me, mtu atani respect pia mi nitakurespect, yeah, na nitakupenda, yeah, vitu kaa hizo.
Okay. Mm-hmm. So do you take alcohol?
Alcohol maybe occasionally na ni wine.
Occasionally means?
Occasionally, maybe tumeenda place, birthday, bash ya mtu, friend yako, maybe kuna party home, yeah.
Okay. So there's no day that you wake up and say, today I just want to go out, have some drinks and get back home.
Ah, no, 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 no. No, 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 no. I'm not that type.
Okay. Do you mind someone who takes alcohol?
Every day ama like kila saa?
No, no, no. Text. Text means probably it might not be every day, but yeah, occasionally.
But once once. Okay, you can take, yes, hivyo vile unasema, but at least you are taking care of us. Unaona? Si mtu unaenda unakunywa huko nje, but huku kwa nyumba hata tuna food, like tunashinda tukikucall like, "Where are you? Unaweza nitumia sijui pesa sijui ya nini, sijui kwa nyumba ABCD."
And you're not eating.
You too, you are not eating. Hebu tukule, hebu tukule.
I'm enjoying the show. So.
Aha.
It's not always good to ask a lady how young she is, but I wouldn't mind to ask you.
Acha nikukatie kwanza ugali juu sasa hapa pia ukuli ugali.
Thank you.
You are welcome.
Thank you.
So my age, siwezi ogopa kusema I'm 35 years old.
35.
Yes.
Wow.
Aha, endelea. And you?
Asante. I'm younger than you.
Serious?
Yes.
Oh my God. Oh my God.
Would you mind someone who is 5 years younger than you?
Ooh. What? Hey, okay.
Would you?
For that,
Yeah.
okay, naweza sema nikikuangalia hivi, hata si hiyo story ya age haikuji anywhere.
Yeah.
Age is just a number.
Wow.
As long as mmependana, hizo story zingine za years, sijui age ngapi, no, no, no. As long as tu tuko pamoja, tumesikizana poa, age doesn't matter.
You didn't ask what I do for my free time, so I can give that for free.
Ah, free time tutakuwa tunafanya vitu zenye sasa tunajiambia, lakini sasa niambie juu umeniuliza.
I'm an outgoing person.
Wow.
I love expressing myself. When I meet new people, I'll always talk my mind and my heart out. And I also do DJing, but not commercial.
Eh, hey.
I also love music. I can dance.
Wow. Wow. Imagine pia mimi hizo vitu zote unasema nazifeel, nazifeel.
And I sometimes do MCing, but it's not commercial.
Eh. Eh. Okay, where is your village first of all?
Ushago,
Eh, it's where?
Kitui.
Eh, okay. So unajua mi pia kuna vitu naangalia 'cause mi hizo stori za ushago I'm trying to avoid them.
Okay. Reason being,
Sitaki tena nimekuwa town all my times and then hizo ati after tumeretire sijui nini tuanze tena kurudi ushago, tuanze tena maisha ya ushago. You know, life ya ushago ni tofauti na life ya town.
yeah, in the town, yeah.
So hakuna vile tena after tumeendelea tumedevelop then again tuanze kurudisha unaturudisha nyuma aje?
Now, my thinking is, as we develop the city life, we're also developing the urban life. Because we'll, yes.
But ngoja kwanza, hiyo story ya ushago ina hakuna vile, si we can develop.
Na waendelee kukula.
Yes, nitaendelea, but we cannot like huwezi sema tuta develop, si we can also develop tukiwa Nairobi. Hakuna vile ati tutaenda ushago ndio tuweze kudevelop vizuri. It's the same thing.
My point is, we are doing two things at the same time. You are in the city, you are having some good life in the city, but you're also thinking about where you'll retire to. I love bongo music. I actually anything Wasafi Records, it's something that I
Niimbie tuimbe pamoja.
Uko sure? Uko sure? Utajoin?
Eh, nitakujoin, hebu imba, anza.
Actually, your favorite musician, as I remember the song that I want to sing for you.
So nataka nikwambie.
Mwenye unajua tu Diamond.
Diamond.
Hapo tu, achia hapo.
Aya.
There's a song inaimbwa, nitaanza katikati. Ndoa talaka, kuipata ni kufuru. Unaijua?
Eh, naijua lakini sijui kuimba.
Nimefunzwa vumilia kushinda ujana, ili kesho mahususi kusudi wasinong'one.
Yeah. So utakuwa unaniimbia hivyo. Anyway.
Nimeimba vibaya ama nimeimba vizuri?
Ah, umeimba poa 'cause nini ziko na words, like ziko na meaning.
Vile umeuliza, vile ume.
I'm so happy.
Na bado ukuli, unaona mimi nakula.
Ah, nakula alafu pia nakuangalia.
Na hii food yangu ni tamu. Do you like pork?
Eh, napenda pork.
Can I share one with you kindly?
Yes.
You like it?
Wow. Thank you.
Do you love swimming? Because I also love swimming.
Swimming.
Yes. Do you
Yeah. I love swimming.
traveling?
Napenda.
So we'll travel the whole world.
We'll travel. We'll travel.
What's your favorite city that you would want to travel to?
Australia.
If I went broke, would you still stick around and be with me? You sure?
Yeah, 'cause tutakuwa already tumebond pamoja.
Okay.
Ile love tulitaka tuko nayo, hata kama tulianzia juu maybe tumeenda bado, I'll stick with you.
Okay. All right. I have enjoyed the day today, and before we just wind up, I would want to ask you something.
Ask.
What in me, what is the impression that I've created to you? Probably your first impression, because I know that means a lot.
First of all, the way you're looking, unakaa poa, vile umevaa poa.
Thank you.
And then your color, like uko handsome. And then vile unaongea, unaongea politely, si mtu utakuwa unani whatever unanipayukia kwa nyumba, like uko mtough, unaongea.
Ile ndio So ni tall, dark and handsome with dimples.
Yes, and then unaongea nimekaona, and then unaongea vizuri like politely, na unakaa pia hiyo hard working uko nayo, we can go far with that.
Kuna kamoja hapo. Okay. Sure.
Yeah.
I have appreciated you and you're so beautiful, that I must say.
Thank you. Thank you.
And any man may would be interested to have a life partner like you. So I'm looking forward to probably another date. We can see how things will go hapo mbele, because we'll also need to get to know each other better.
Yeah, kabisa.
And there are some things you can't know about a person in the first time. So we'll need to keep catching up with time, and then we'll see how it goes.
With the time, yeah. Yeah, true.
So thank you so much for being here.
Hey, thank you so much.
I'm so grateful.
Me too.
Thank you.
Okay.
Karibu.
Asante. Okay, nimetoka date na three guys. Wa kwanza, hey, anaitwa Prince. Oh my God, Prince. At first alikuwa amenijazz, but vile tuliendelea kuongea, kuna vile alikuwa so strict. Ai, ako na rules zingine like words zake akisema amesema. So mi nikashindwa, ai, huyu kweli tutapelekana kwa life kweli? Ah, no. And then kenye ilinibore zaidi, ati ananipeleka ushago. Mimi niende ushago, like tutoke tao then niende ushago. Ah, hiyo nikaona hiyo haiwezi make.
So the date was okay with Liz, but there are two things that came up. One was that she's older than me, and I wouldn't wish to have a lady who will always view me like a kid or like I'm young, like she's babysitting me or something. So that to me was a no. And then the other factor is that this is a lady that wants to settle in Nairobi. She doesn't want any life in the rural areas. So the fact that she was looking for a self-made man, to me is a turn off. I don't need someone who is interested in what I have. Rather, I want someone who is in love with me, and from that love, we can grow and build our own empire.
Second alikuwa Reverend. Huyu naye church, yes. Okay, sisemi church ni mbaya but chemistry yetu haikuingiana 'cause nikimwambia hivi ananiambia hivi, so hakuna hata moja iliingiana. Ah, nikasikia tu hiyo pia Haiwezi match vizuri. Like alinibore tu kidogo.
The date was okay. I enjoyed the meal. The environment is cool. I really loved it. About the lady, I didn't like it that much. She was full of herself, with high expectation that I don't think can be met at the moment. So according to me, it wasn't okay.
Okay, the third one alikuwa Jeff. Jeff, hata at first akiingia nilienjoy, alikuwa anakaa jamaa mpoa, and then kuongeaongea na yeye nikaona ni jamaa mpoa, by then nimempenda, anaongea so politely, ako too gently, ni gentleman as in vile mimi naweza taka kutreatiwa.
Today has been a great day, an interesting day. I came for the perfect match, and I had a date with Liz Wanja, and she's an absolute beautiful lady. She's gorgeous. She's hardworking, and I think she's a rare breed. And to say the truth, I'm impressed. I was impressed. So for me, is at the moment I know I can't probably make a decision, but with time, as we continue to interact, as we continue to learn about each other, and as we keep on knowing each other, probably life might give us that chance that we've been looking for. So for today, I think I met the perfect match in Perfect Match.
And then akaniambia vitu zenye anapenda, nikaona pia zote tuna match pamoja. Like hata tukikula food hapo, you know you can tell mnakula food alafu like, ako caring sana, akaniumisha food. Like sasa hiyo ndio inafanya like ni feel huyo ndio jamaa naeza penda. So me I think mi Jeff nimemlike tu sana. He is my perfect match.